Hamjambo wanafunzi wa kidato cha nne. Katika darasa la leo ningependa tujifunze kuhusu sentensi aina tatu kuu za sentensi za Kiswahili. Sentensi ya kwanza ni sentensi sahili, sentensi la pili ni sentensi ambatano na sentensi la tatu ni sentensi changamano. Sentensi sahili ni nini? Kama tujuavyo, sentensi sahili ni sentensi yenye kitenzi kimoja pekee. Kwa mfano, tuna mfano mmoja, Odhiambo anaogelea ziwani. Kitenzi hapo ni anaogelea. Kitenzi cha mfano wa pili ni Juma anafagia darasa letu. Kitenzi hapo ni anafagia. Pia tunaweza kupambanua sentensi sahili kwa kutumia kigezo cha mstari kama ifuatavyo. Kwa mfano, mwalimu wetu amelazwa hospitalini, na katika sentensi hili mwalimu ni nomino, wetu ni kivumishi, amelazwa ni kitenzi na hospitalini kielezi. Tutakuwa na kirai nomino ambalo litajumuishwa na nomino pamoja na kivumishi, na tutakuwa na kirai tenzi ambalo litajumuishwa pamoja na tutajumuisha na kitenzi pamoja na kielezi ambayo ni amelazwa hospitalini. Sentensi ya tatu ni sentensi ambatano. Sentensi ambatano ni nini? Ni sentensi iliyoundwa kwa kuunganisha sentensi mbili au zaidi kwa kutumia viunganishi kama vile na, kwa na kadhalika. Kwa mfano, tukitumia muundo wa sentensi sahili mbili, tutakuwa na sentensi ya kwanza sahili ni baba anafyeka, na sentensi sahili ya pili ni mama anazoa nyasi. Ili kuunda sentensi ambatano kutokana na sentensi sahili hizi mbili, lazima tutumie kiunganishi ambacho kinafaa. Nao tunapata sentensi baba anafyeka na mama anazoa nyasi. Kiunganishi hapo ni anazoa ni na. Pia sentensi ambatano yaweza kupambanuliwa kwa kutumia kielezo cha mstari kama ifuatavyo. Tutakuwa na mfano wa sentensi baba anafyeka na mama anazoa nyasi. Baba ni nomino, anafyeka ni kitenzi, na ni kiunganishi. Mama ni nomino, anazoa ni kitenzi, nyasi ni nomino. Sasa tutakuwa na kitenzi kimoja, sentensi ya kwanza, sentensi kuu moja, na tutakuwa na sentensi ya pili, ya kwanza na ya pili ndani ya sentensi kuu ambazo zitakuwa zimeunganishwa na kiunganishi kama tunavyoona. Sentensi ya tatu ni sentensi changamano. Hii ni sentensi ambayo imeundwa kwa kuunganisha kishazi huru pamoja na kishazi tegemezi, au kuunganisha sentensi mbili kwa kutumia o rejeshi ili kuleta wazo kuu linaloongelewa. Na kama tunavyojua, kishazi ni kifungu chochote ambacho kina kitenzi. Kwa mfano, tutakuwa na kifungu ya kwanza ni yeye ni mwizi, na kifungu ya pili ni alipigwa jana jioni. Ili kupata sentensi changamano kutokana na vifungu hivi viwili, lazima tutumie o rejeshi. Tutakuwa na sentensi yeye ndiye mwizi alipigwa jana jioni. Mfano wa pili ni wanafunzi ambao hawatasoma vizuri wataanguka mtihani. Kishazi tegemezi hapa ni ambao hawatasoma vizuri, na kishazi huru ni wanafunzi wataanguka mtihani. Kwa hivyo unaona tukiunganisha kishazi tegemezi na kishazi huru tunapata sentensi changamano ambao ni wanafunzi ambao hawatasoma vizuri wataanguka mtihani. Pia sentensi changamano huweza kupambanuliwa kwa kutumia kielezo cha mstari kama ifuatavyo. Tuna sentensi na tuna kishazi kirai nomino pamoja na kirai tenzi. Kirai nomino itakuwa na nomino wanafunzi pamoja na kishazi tegemezi ambao hawatasoma vizuri, na kirai tenzi itakuwa na kitenzi wataanguka pamoja na nomino mtihani. Kwa hivyo katika darasa la leo wanafunzi wa kidato cha nne tumefanya marudio ya sentensi tatu kuu za Kiswahili ambazo ni sentensi ambatano, sentensi changamano na sentensi sahili. Asanteni sana.